The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every gods.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu? Okay, I greet you in the name of Jesus.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
For all those who are here
Kwa wale ambao mko hapa na wale wanaotuangalia wakiwa nyumbani.
and all those watching at home. I would like to go back to the basics
Napenda kwenda kwenye msingi
because the basics are very important.
kwa sababu msingi ni muhimu sana.
Many people, when they get born again, they get very excited
Watu wengi wanapozaliwa mara ya pili wanakuwa na changamko
and then they jump quickly
na wanaruka haraka,
to prayer meetings. It's good.
wanakwenda kwenye mikutano ya maombi, ni vizuri,
Okay, but they miss the step-by-step teachings of salvation.
lakini wanakosa ile hatua ya hatua ya kujifunza kuhusu wokovu.
How many know what I'm talking about?
Wangapi wanajua nachoongelea?
Did it happen to you?
Je, ilitokea kwako?
Yes. Because when you get born again, you get excited. Wow, salvation is good. Let me go for prayer. I want to be prayed for. I want to be free. I want to be healed. But going into foundation to make your foundation strong, it's another issue.
Kwa kuwa unapookoka unakuwa umechangamka. Oh, nimeokoka kweli, wokovu ni mzuri kweli, napenda kupata uponyaji. Lakini ni vizuri zaidi ukienda kwenye msingi ukaenda hatua kwa hatua kujifunza neno la Mungu.
Amen. So I'm going to teach
Kwa hiyo nakwenda kuwafundisha
on foundations,
kwenye msingi,
because its foundations are very important.
kwa sababu msingi huu ni wa muhimu sana.
When you get born again, it's very important for you that you would ask questions about salvation,
Unapozaliwa mara ya pili, ni muhimu kwako unauliza maswali kuhusu wokovu,
because you have the right to know who you believe.
kwa sababu unayo haki ya kujua nini unachokiamini.
You understand what I'm talking about?
Mnaelewa kitu naongelea hapa?
We talked about Jesus saves.
Tunaongelea kwamba Yesu anaokoa, anaokoa wenye dhambi.
He saves sinners. How?
Namna gani?
Me?
Mimi kila kitu nafanya sawa sawa, sijawahi kufanya makosa, familia yangu iko vizuri.
I'm doing everything right. I've never wronged. My family is okay. How many know what I'm talking about?
Wangapi wanajua kitu naongelea?
Amen. Have you spoken like that before?
Umeshawahi kuongea kama hivyo kabla?
Amen. Thank you. I like you to respond to me as students. Good.
Napenda kwamba mnajibu kama wanafunzi.
Hallelujah. Amen. And I believe when I talk to the audience here, you get something in your home too.
Na ninaamini kwamba ninapoongea na wanafunzi mahali hapa, hata wewe ulioko nyumbani unapata kitu.
Let me tell you this. The foundation of anything that you put, it's very important.
Hebu ngoja niseme hivi, msingi wa kila kitu unachokiweka ni muhimu sana.
Everything.
Kila kitu.
Many times we talk about putting a strong foundation for the house.
Mara nyingi tunasema kwamba ni vizuri kuweka msingi mzuri kwenye nyumba.
Even for example in the Bible,
Hata kwenye Biblia
a house built at a sandy place and a house built with rocks, what happens?
wanasema kwamba kuna nyumba ambayo ilijengwa kwenye mchanga na nyumba nyingine ikajengwa kwenye mawe.
So what happened?
Kitu gani kilitokea?
When wind blows, the house which was built on the sand get wiped out, right?
Kilitokea nini? Upepo ulipovuma, ile nyumba iliyojengwa kwenye mchanga ikang'oka,
And the house which was built with rocks, it stood.
na ile iliyojengwa kwenye mwamba yenyewe ilisimama.
The same way to salvation.
Kwa hali hiyo hiyo pia katika wokovu
And also your family life.
na pia katika maisha yako ya kifamilia,
And also in your education.
lakini pia hata kielimu.
What do you study? What is your foundation?
Unajifunza nini?
What is your basis? What did you put on? What did you study so that you will excel to the extent that you have put on, the extent that you have studied?
Unajifunza nini? Ni kitu gani unachojifunza ili kiweze kuendelea kukuinua? Unaweka msingi gani?
It's very important.
Ni muhimu sana.
Even in a marriage relationship,
Hata katika mahusiano ya ndoa pia,
if the foundation is not right,
kama msingi sio sahihi,
even the Bible says, if you want to put a building, you must count the cost, right?
unajua Biblia inasema ukitaka kujenga lazima uweke gharama.
Right?
Ni sawa?
Okay? The same way, if you want to build, you need to build your marriage, you need to put the foundation right.
Hali kadhalika pia ukitaka kujenga ndoa yako lazima uweke msingi ulio imara.
Because if you don't sit down and put your foundation right,
Kama hutakaa na kuweka ule msingi wako sawa sawa, hiyo ndoa haitadumu.
that marriage will not last. The same way, I'm giving you some examples outside and I'm coming back to our spiritual foundation.
Hali kadhalika nakupa mifano mingi ambayo iko nje, alafu nitarudi tena katika kibibilia.
You understand? It's the same.
Ni sawa sawa, yote inafanana.
Because your foundation in Christ, it's very important.
Kwa sababu msingi wako ndani ya Kristo ni muhimu sana.
Because if your foundation is not set right,
Kama msingi wako haujasimama sawa sawa,
many people will run here and run there, will try to look for this pastor, that pastor, running to get prophecy, running to be prayed for, but there's no strong foundation.
watu wengi hukimbilia huku na kule, kwa mchungaji huyu, kwa nabii huyu, wanataka kusikia hili na lile. Hiyo inatokana na kutokuwa na msingi ulio imara.
You understand me now? They can go somewhere to be prayed for. They can get a miracle for a while, but that miracle will not last until you know the word and you stand on the word.
Wanaweza wakakimbia huku na kule na kweli wakaombewa na wakapata muujiza ule, lakini muujiza hautadumu kwa sababu hajui neno.
Until you stand on the word and believe it.
Mpaka usimame katika neno na uliamini.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Amen. So this life of ours is very precious
Kwa hiyo maisha yetu haya kwa kweli ni maisha yanayopendeza
and very expensive.
na ya gharama.
Amen. So you are worth and you are very expensive.
Kwa hiyo wewe ni wa thamani na ni wa gharama.
Amen. So don't take your life for granted
Kwa hiyo usichukulie maisha yako kiwepesi wepesi,
and don't take salvation for granted.
na pia usichukulie wokovu wako kiwepesi wepesi.
Oh, I got saved. I repented my sins. Now I'm okay. I'm saved.
Mi nimeokoka, nimeshatubu dhambi zangu, basi nimeshaokoka.
No. You need to work on your salvation daily.
Unatakiwa ufanyie kazi wokovu wako kila mara,
Amen. Because the devil is the prince of the air.
kwa sababu shetani yeye ni malkia wa anga, mkuu wa anga.
Who hunger? He's the prince of the air. He is roaring, moving to see who he can devour.
Yeye anazunguka anazunguka akitafuta nani ammeze.
Hallelujah. Are you understanding me?
Mnanielewa?
So you understood this foundation background?
Kwa hiyo mnapenda kupata ule msingi?
No, you understood? You understood?
Mmeelewa ule msingi?
Amen. So it's very important. Tell your neighbor, foundation is vital.
Kwa hiyo mwambie jirani yako kwamba msingi ni muhimu.
Hallelujah. So that is why, you see, man has a problem.
Na hiyo ndio kwa sababu kwamba mwanadamu alikuwa na tatizo.
Okay? Man has a problem.
Mwanadamu alikuwa na tatizo.
What is the problem of man?
Tatizo la mwanadamu lilikuwa ni nini?
Huh? Sin. Man's problem is sin. Good.
Tatizo la mwanadamu lilikuwa ni dhambi, sahihi?
Amen. Sin. Sin. Sin?
Dhambi.
What kind of sin? What are you talking about?
Dhambi. Ni dhambi ya namna gani hii? Kwa nini tuzungumzie dhambi?
I am born in a righteous family.
Mimi nimezaliwa katika familia iliyo sahihi.
I'm born in a religious family.
Nimezaliwa katika familia ya kidini.
Why are you talking about sin?
Kwa nini uongelee kuhusu dhambi?
I have a sin problem?
Mimi nina tatizo la dhambi?
Yes.
Ndiyo.
Amen. Man has a problem.
Mwanadamu ana tatizo.
Man's problem is sin.
Tatizo la mwanadamu ni dhambi.
Because the Bible says in Romans 5 and verse 12,
Kwa sababu Biblia inasema katika Warumi 8 mstari wa 12, Warumi 5 mstari wa 12,
no, 5, it says, all have sinned.
watu wote walitenda dhambi.
Let's go to Romans 5 verse 12.
Hebu tuende kwenye ile Warumi 5 mstari wa 12.
In English it says this, therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death spread to all men because all have sinned.
Warumi 5 mstari wa 12 unasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Amen. Now, through one man,
Kupitia mtu mmoja.
who is this one man?
Huyu mtu mmoja ni nani?
Huh? Adam. So through Adam, this one man, all have sinned.
Kwa hiyo kupitia huyu mtu mmoja ambaye ni Adam, wote wametenda dhambi.
Because he said, just as through one man, sin entered the world.
Kama inavyosema watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Just because of one man.
Kwa ajili ya mtu mmoja,
Through one man,
kupitia mtu mmoja, dhambi ikaingia katika ulimwengu.
sin entered into the world. That's why we said man has a problem.
Ndiyo maana tunasema kwamba mwanadamu ana tatizo,
Okay, sin entered through one man and death through sin.
kwa sababu
And death through sin.
na kifo kupitia dhambi,
And thus death spread to all men because all have sinned.
na hiyo ikatapakaa kwa watu wote kwa sababu ya dhambi.
Hallelujah. So death, one man, because of Adam, the Bible says because of one man.
Biblia inasema kwa ajili ya mtu mmoja
Amen. Sin fell into all of us.
dhambi ikaingia kwa sisi sote.
I mean, because of one man, we all have sinned.
Kwa sababu ya mtu mmoja sisi wote tumetenda dhambi,
And death through sin. And death through sin.
na kifo kupitia dhambi.
Hallelujah. Amen. So because of one man. Now, but then, you know, Pastor, I'm doing good. No, no, no. Whether you do good or not. The Bible says because of one man, the man Adam.
Lakini sasa mchungaji, unajua mimi nafanya vyema. Hapana, Biblia inasema kwa ajili ya mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwenguni.
Go to Romans 3:23.
Twende katika Warumi 3 mstari wa 23.
It says, for all have sinned and fall short of the glory of God.
Inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Say all.
Sema wote.
All. So you cannot now count yourself as righteous.
Wote. Kwa hiyo wewe huwezi ukajihesabu kwamba mwenye haki.
I speak to all those at home too.
Na naongea na wale walioko nyumbani pia.
You cannot count yourself as righteous.
Huwezi ukajihesabu kwamba wewe mwenye haki
Even though you were born in a religious family,
hata kama umezaliwa katika familia ya kidini.
whatever religion it is,
Dini yoyote si yoyote ambayo umezaliwa katikayo.
the Bible, God is one, and God created the man Adam
Biblia, Mungu ni mmoja, na Mungu alimuumba Adam
to rule the whole world.
ili atawale ulimwengu wote,
And he gave him in charge.
na akamweka kuwa mtawala, akampa mamlaka
He gave him authority to be in charge of everything on earth.
ili awe mwangalizi wa kila kitu katika ulimwengu huu,
And also to name every beast, every animal.
na
To name every beast and every animal.
Na akawapa majina kila ndege na kila mnyama.
He told Adam to name everyone. That means Adam was given power to rule the world.
Alimpa nguvu ya kuwapa majina. Ina maana Adam alikuwa ana nguvu sana, alipewa na Mungu.
Amen. God has given him, Adam, power
Mungu alimpa Adam nguvu kutawala ulimwengu.
to rule the world. But Adam, together with his wife,
Lakini Adam pamoja na mke wake
disobeyed God.
hawakumtii Mungu.
Because they feel that they want to be like God, they want to know good and evil.
Kwa sababu walijisikia kwamba wanataka kuwa kama Mungu, wanataka kujua mema na mabaya.
Even though Adam was given specific instructions,
Japokuwa alipewa maelekezo muhimu
okay, by God, that you can eat anything you want here.
na Mungu kwamba unaweza kula kitu chochote katika bustani,
You can do anything. You name the trees, you name the plants, you name the beasts, you name the animals, you name all the crawling insects, you name everything.
yaani chochote amepewa, ametoa majina kwa ndege wa angani, kwa wanyama watambaao, kwa miti na majina yake na matunda, kila kitu.
Mm-hmm. And when the creeping insects.
Hata vile vidudu vidogo vinavyotembea chini.
Everything, he was given power and authority.
Kila kitu alipewa mamlaka.
But you know what it says in the book of Genesis? He fell.
Lakini unajua inasemaje katika kitabu kile cha Mwanzo kwamba alishindwa
And then, because of one man,
kwa sababu ya mtu mmoja.
all have sinned.
Wote wametenda dhambi.
Because of one man, death came to all men.
Kwa sababu ya mtu mmoja, dhambi, kifo kimekuja kwa watu wote.
You know, in the beginning, God's creation was not supposed to die.
Unajua mwanzo Mungu alivyotuumba, kifo hakikuwepo.
Yes, we're not supposed to die. We're supposed to live forever.
Hatukutakiwa kufa. Tulitakiwa kuishi milele.
Okay? But because of sin,
Lakini kwa sababu ya dhambi,
sin came to all, death came to all men.
kifo kikaja kwa watu wote.
Hallelujah. Are you understanding so far?
Mnaelewa mpaka hapo?
Okay. Go to Romans 6:23a.
Hebu nenda katika Warumi 6:23 a, ile sehemu ya kwanza.
23a, the first part. He says, for the wages of sin is death.
Inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
For the wages of sin is? The wages of sin is?
Mshahara wa dhambi ni?
So we are born sinners.
Kwa hiyo tumezaliwa tukiwa wa dhambi.
Our wages are death.
Kwa hiyo mshahara wetu ni mauti.
Amen? And that's why we die today.
Na ndio maana siku hizi tunakufa.
Amen. In fact, when God created Adam, there was no sickness, there was no disease, there was nothing.
Wakati Mungu alipomuumba Adam hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na chochote.
Because God created man in his image.
Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu katika sura yake, kwa mfano wake.
He created you and me in his image.
Amekuumba wewe na mimi kwa mfano wake.
So we are a small gods.
Kwa hiyo sisi ni miungu wadogo.
Do you understand me? Gods. We are small gods.
Sisi ni miungu wadogo.
Because God looked like us.
Kwa sababu Mungu anaonekana kama sisi.
How does God look like?
Mungu anaonekanaje?
If you look at me, you look at God.
Ukiniangalia,
Hallelujah. Will you say that to somebody? How does God look? Look at me, look at God. You understand me?
kama unataka kujua Mungu anafananaje, niangalie mimi, mwangalie jirani yako.
Because I'm created in his image.
Kwa sababu nimeumbwa kwa mfano wake.
So all human beings are created in his image.
Kwa hiyo binadamu wote wameumbwa kwa mfano wake.
In his likeness.
Yaani kwa mfano wake.
I mean, male and female.
Wanawake kwa wanaume.
Oh, but Eve was taken from the rib of Adam.
Wote.
No, but you say, oh, but Eve was taken from the rib of Adam. How can she be like God?
Lakini unaweza kusema kwamba huyu Hawa mbona alitoka kwenye ubavu wa Adamu? Inakuwaje sasa?
Hello? Can somebody tell me?
Kuna mtu anaweza kuniambia?
Yes?
What can you tell me?
Utaniambiaje?
Yes.
Kwa sababu Adam aliumbwa kwa mfano wa Mungu na ubavu wa Adam ndio ulitumika kumuumba Hawa. Kwa hiyo Hawa amefanana na Mungu pia.
Amen. That's a good answer. She said, because Adam was created in the image of God,
Ni jibu zuri. Anasema kwamba kwa sababu Adam aliumbwa kwa mfano wa Mungu,
everything from the crown of the head to the soles of her feet is all perfectly God.
kila kitu kuanzia utosini mpaka miguuni amefanana na Mungu.
So when God put Adam to sleep, he removed the rib and made a woman who can be matching him.
Kwa hiyo Adam alipolala, Mungu akachukua ubavu akamtengeneza, akamuumba mwanamke ambaye anakwenda kumfanania.
Are you understanding me? So because he couldn't find anything to match Adam,
Ukweli ni kwamba kulikuwa hakuna kitu kingine kinachoweza kumfanania Adam.
so finally he has to take Adam's own rib and perform and create a woman.
Kwa hiyo ndipo alipoamua kuchukua ubavu wa Adam na kumuumba Hawa.
And it's Eve is a man with a womb.
Kwa hiyo Hawa ni mwanamke ambaye mwenye tumbo la uzazi.
Man with a womb.
Ni mwanaume lakini mwenye tumbo la uzazi.
Womb, man. Womb.
Hilo neno la Kiingereza
Man. You understand?
linaloitwa woman, manake mwanamke, mwanamme
With the womb.
akiwa na tumbo la uzazi.
Amen. So she and Adam are one.
Kwa hiyo yeye na Adam ni wamoja.
Amen. That's why when you get married, we always say that husband and wife are becoming one.
Ndio maana unapopata ndoa wanasema kwamba mwanamke na mwanaume hufanyika kitu kimoja.
Amen. Why? Because part of him was removed to make that woman to stay with him.
Kwa nini? Kwa sababu Adam alipolala ubavu wake ulichomolewa na kuumbwa mwanamke ambaye ni Hawa.
Amen. Hallelujah. So you understood so far?
Kwa hiyo mmeelewa mpaka hapo?
Great. Let's go to Romans 3:10 to 12.
Hebu twende tena Warumi 3
10 to 12.
mstari wa 10 mpaka wa 12.
The Bible says, there is none righteous, no, not one. There is no one who understands. There is no one who seeks after God.
Biblia inasema kama ilivyoandikwa ya kwamba,
Kama ilivyoandikwa.
hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu.
Verse 12, they have all turned aside. They have together become unprofitable. There is none who does good. No, not one.
Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
Amen. So none of them who understands, none of them is righteous, none of them know God.
Kwa hiyo wote, hakuna hata mmoja afahamuye, hakuna hata mmoja mwenye haki, wala hakuna anayeelewa, aliyekuwa anamwelewa Mungu.
Amen. Hallelujah. So religion cannot save you.
Kwa hiyo dini haiwezi kukuokoa.
Oh, in my religion, we are so holy, we fast, we are vegetarians, we don't eat meat, we pray, we fast, we do all kinds of things, and we always do good.
Unajua mimi bwana, kwenye dini yetu sisi tena tunaomba, sisi ni watakatifu, hatuli nyama, tunafanya matendo mema, tunafanya vitu vyema kwenye dini yetu.
How many of you heard that before?
Nani ameshasikia mambo kama haya?
Yes. So this is making yourself self-righteous.
Mambo kama haya yanakufanya ujifanye kama wewe ni mwenye haki.
You know why? Because religion
Unajua kwa nini? Kwa sababu dini
makes you to do good.
inakufanya wewe utende mema.
Like as though you're serving God.
Kama vile unamtumikia Mungu.
But the Bible says there's no one who knows God,
Lakini Biblia inasema hakuna amfahamuye Mungu,
irrespective of whatever religion he or she is in.
hata kama yuko kwenye dini gani inayotukuka.
The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa, imeandikwa.
Amen. It is written. The Holy Spirit wrote the Bible.
Roho Mtakatifu ndiyo aliyeandika Biblia.
As it is written, there's no one
Kama ilivyoandikwa, hakuna hata mmoja amjuaye Mungu afanyaye mema.
who knows God who does good. Everybody have their own ways.
Watu wote wametenda mambo yao.
So don't be deceived.
Kwa hiyo usidanganyike.
And all those watching at home, don't be deceived.
Na nyinyi nyote mnaoangalia nyumbani msidanganyike.
It is written that there's no one
Imeandikwa kwamba hakuna hata mmoja amjuaye Mungu.
who knows God. Are you understanding me?
Mnanielewa?
No one.
Hakuna hata mmoja.
So that is why
Kwa hiyo ndio maana
we need to know what salvation is all about.
tunahitaji kujua wokovu maana yake ni nini hasa.
Why salvation is so important.
Kwa nini wokovu ni muhimu sana?
Hallelujah. Now, firstly, you must know,
Kwanza lazima utambue,
before I go to salvation, Psalms
kabla sijaenda kwenye wokovu,
51 verse 5.
Zaburi ya 51 mstari wa 5,
It says, right from your mother's womb, you are a sinner. Behold, I was brought forth in iniquity,
tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
and in sin my mother conceived me.
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Now, underline the word iniquity
Kwa hiyo pigia mstari ule mstari neno uovu,
and underline the word sin.
na upigie mstari
Dhambi. In sin, my mother conceived me. Dhambi. Okay? Can you imagine? Behold, I was brought forth in iniquity,
Hebu fikiria, inasema tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
and in sin my mother conceived me.
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
So we are going deeper.
Kwa hiyo tunakwenda ndani zaidi,
Not only sin, but iniquity.
sio dhambi tu. Kwa hiyo hatiani,
Because iniquity is something which has been rooted from your forefathers.
kwa sababu uovu umewekwa mizizi mbele ndani ya babu zetu.
From our forefathers, yes. Iniquity. It's the pain, the sin which is been carried from generation to generation.
Uovu ni dhambi ambayo imechukuliwa kizazi hadi kizazi.
That's why he says you've been brought forth in iniquity and in sin. Two things, in iniquity and in sin.
Kuna vitu viwili hapa, anasema kwamba tumezaliwa katika hali ya uovu, lakini katika hatia.
You understand? My hatia is sin, all right?
Hatia ni dhambi.
Swahili. Okay, now here we said man has a problem. The problem is sin.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mwanadamu alikuwa na tatizo, na tatizo la mwanadamu ni dhambi.
Now sin is general. Sin is general.
Lakini dhambi ni kitu cha, yani cha
Ya jumla.
ya jumla, yes.
It's general.
Ni cha jumla.
Now if you read the Bible says, hey, it's very powerful.
Lakini ukisoma Biblia inasema hii ina nguvu sana.
You know why?
Unajua kwa sababu gani?
There is something to do with the navel.
Kuna muunganiko wa kitu na kitovu.
Because the navel and the child who's been created in the womb has got connection.
Kwa sababu kitovu na yule mtoto ambaye anaumbwa ndani ya tumbo huwa kuna muunganiko.
So what I went through in my past, whatever iniquity which has been passed through my generation, I am carrying it. So when I conceive, everything has been transferred to the child.
Kwa hiyo ule uovu ambao umefanyika kwa kizazi kilichopita, mimi nimeubeba na mimi ninamwambukiza yule mtoto kupitia kitovu.
Are you understand what I'm talking about?
Mnaelewa kitu ninachoongelea?
Now, I'm not going to go into that teachings. I'm going to go back to salvation.
Hapa sitaenda kwa mafundisho hayo, lakini napenda twende kwenye wokovu.
Because of iniquity.
Kwa sababu ya uovu.
You know, many of us, we do not know.
Kwa sababu wengi wetu hatufahamu.
That is why our salvation is like, oh, I'm born again, I pray in tongues, I pray for the sick, everything's okay. No, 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 no.
Ndio maana wengi wetu tunakuwa tu, nimezaliwa mara ya pili, nina nena kwa lugha, alafu basi ndio inaishia hapo.
No, no. It's very important to know. The Bible says here,
Ni muhimu sana kujua Biblia inasema hapa,
I was brought forth in iniquity.
niliumbwa katika hali ya uovu.
I was brought forth.
Niliumbwa katika hali ya uovu.
And in my sin, my mother conceived me.
Na mama yangu alinichukua mimba hatiani
Hallelujah. In sin.
katika dhambi.
You know how serious this is?
Unajua hii dhambi ni dhambi gani?
You know how serious this is?
Unajua hii ni dhambi ipi?
Amen. That's why whenever we do the classes on deliverance, we have to go through all these iniquities. That's what the Bible says in Exodus, the iniquity of your forefathers. You are punished by the iniquities of the forefathers. He didn't say sin, he said iniquities.
Ndio maana tunapokwenda kwenye madarasa ya wokovu huwa
Not Okofo, in the book of Exodus.
kwenye kitabu cha Kutoka imeandikwa kwamba hii dhambi imetoka na uovu wa baba zetu
Are you understanding me? It passed to the third to fourth generation.
katika vizazi vinne vilivyopita.
He didn't say about sin, he talked about iniquity.
Haijasema kuhusu dhambi, lakini imesema kuhusu uovu.
Let's go to Exodus 20.
Hebu twende kwenye kitabu cha Kutoka.
Exodus 20 and verse 5.
Kutoka 20 mstari wa 5.
He said, for I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children to third and fourth generation of those who hate me.
Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Hallelujah. Did he talk about sin?
Ameongelea kuhusu dhambi?
Did he talk about sin?
Ameongelea kuhusu dhambi?
No.
Hapana, ameongelea uovu.
Iniquity. So you see, my mother brought me forth in iniquity.
Kwa hiyo unaona hapa kwamba mama yangu alinipata katika hali ya uovu.
In sin she conceived me. I was created in iniquity, and in sin my mother conceived me.
Nilizaliwa katika hali ya hatia.
Amen. Are you understanding so far?
Mnaelewa mpaka hapo?
Amen. So what happened is, sin, it's me.
Kwa hiyo kinachotokea hapa ni nini? Dhambi ni mimi.
Whether I like it or not,
Napenda sipendi, dhambi ni mimi.
that I was born a sinner. That I'm born a sinner.
Kwa hiyo nimezaliwa nikiwa mdhambi.
Hallelujah. Now, the father of sin, sinners are who? Is who?
Na baba wa dhambi ni nani sasa?
The devil, yes. Shetani.
Ni Shetani.
When God created Adam in his image,
Mungu alipomuumba Adam katika mfano wake,
okay, he created Adam.
alimuumba Adam,
This is God.
huyu ni Mungu.
When he created man,
Alipomuumba mwanadamu,
he created him to belong to him.
alimuumba ili awe wa kwake.
Amen. Now, when sin entered,
Wakati dhambi ilipoingia,
Adam sold us to Satan.
Adam akatuuza sisi kwa Shetani.
There is God and there is Satan.
Na hapa kuna Mungu na huku kuna Shetani.
So, because of sin, Adam sold you and me to the devil.
Kwa sababu ya dhambi, Adam alituuza mimi na wewe kwa Shetani.
Amen. So, if you're a sinner,
Kwa hiyo kama wewe ni mtenda dhambi,
your father is the devil.
baba yako ni Shetani.
Are you understanding what I'm talking about?
Mnaelewa kitu naongea?
Amen. Okay, let's go to another verse in Psalms 58 and verse 3.
Hebu twende tena kuangalia neno lingine kutoka Zaburi ya 58
And verse 3.
mstari wa 3.
The wicked are estranged from the womb. They go astray as soon as they are born, speaking lies.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Hallelujah. Amen. So, if we are lost right from the mother's womb, we are speaking lies. That means our father is the devil.
Kwa hiyo toka tumetoka matumboni mwa mama zetu tumetoka tukiwa waongo na tunasema uongo ambao baba wa uongo ni shetani.
Oh, but senior pastor, if my child is born, is the child a son of the devil?
Na mchungaji kiongozi, yani unasema mtoto wangu nikizaa, yani ni mtoto wa shetani?
Hello? Can somebody help me?
Kuna mtu anaweza kunisaidia hapo?
It's difficult, huh?
Ni nguvu eh?
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
The Bible says,
Biblia inasema
you are wayward and you speak lies right from your mother's womb.
yani unazaliwa tu na kuongea uongo toka tumboni mwa mama yako.
That is why if you are born again,
Ndio maana ukiwa umezaliwa upya
you need to dedicate the child to God.
unatakiwa umlete mtoto kwa Bwana.
You are Christian parents who are born again.
Nyinyi wazazi ambao ni Wakristo mmezaliwa mara ya pili, mtoto wako akizaliwa
Your child is born. You need to dedicate the child to God.
unatakiwa kumpeleka mtoto wako mbele za Bwana.
Amen? Dedicate, kuweka wakfu. You understand?
Kumweka wakfu mtoto mbele za Bwana.
And then you as Christian parents,
Na nyinyi kama wazazi wa Kristo,
your duty is to pray for the child every day
kazi yako ni kuomba kwa ajili ya huyo mtoto kila siku
and speak words that this child is going to be a servant of God.
na kuongea neno kwamba mtoto huyu atakuwa ni mtumishi wa Mungu.
This child will be a child of God.
Huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa Mungu.
You know why I'm saying that?
Kwa nini nasema hivyo?
Because when a child grows up, he have a choice, a decision to make to be born again.
Kwa sababu mtoto anapokuwa anaweza akachagua kama aokoke au vipi.
Isn't that true?
Sio kweli?
So if you're a Christian parent, can you force your child to be born again because you're a Christian?
Sasa unafikiri wewe ukiwa mzazi wa Kikristo, je, utamlazimisha mtoto wako azaliwe mara ya pili?
Can you force it?
Unaweza ukamlazimisha?
That is why we cannot just baptize a person saying that he's now born again. He has to confess. When he comes to an age of knowing good and evil, he must do a confession himself, receiving Jesus Christ as Lord and Savior.
Ndio maana hatumbatizi mtoto na kumsemea maneno. Tunataka atakapofika katika umri fulani ambapo anaweza kujitambua yeye mwenyewe, akiri kwa kinywa chake, wakati anapojua kutambua mema na mabaya.
You understand me?
Mnanielewa?
So even though if you are born again,
Kwa hiyo hata kama ukiwa umezaliwa mara ya pili,
there's no guarantee that your children will get born again.
haimaanishi kwamba eti watoto wako ndo na wenyewe watakuwa wameokoka.
If they're not born again, the devil has been ruling their minds.
Kama hawajazaliwa mara ya pili, shetani lazima atatawala akili zao, fahamu zao.
That's why in 2 Corinthians 4 and verse 4,
Ndio maana katika Wakorinto wa pili 4 mstari wa 4 inasema,
it says, the God of this world
Mungu wa dunia hii
has blinded the eyes of the unbelievers.
amewapofusha wale ambao hawaamini.
Let's read the scripture.
Hebu ngoja twende kwenye,
It's very important to read scriptures.
ni muhimu sana kusoma maandiko.
Whose minds the God of this world has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them.
Wakorinto wa pili 4 mstari wa 4 nitasoma, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Hallelujah. So the God of this world, who is the God of this world?
Kwa hiyo Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii ni nani?
Yeah, the devil.
Ndiyo, ni shetani.
That's why sometimes you find your children, they're rebellious, they don't want to hear, they have a group of people, friends who are not born again, and they have a choice not to be born again.
Ndio maana wakati mwingine unaona watoto wako wanakuwa wajeuri, wanakuwa na marafiki ambao hawajazaliwa mara ya pili, ni kwa sababu wana uhuru wa kujichagulia.
So what guarantee do you have that your child will get born again?
Kwa hiyo wewe una uhakika gani kwamba mtoto wako atazaliwa mara ya pili?
What guarantee you have? You hope.
Una uhakika gani?
You hope, right? You hope.
Tumaini unalo, si ndio?
Okay? That's why the Bible says, train a child
Ndio maana Biblia inasema mfundishe mtoto
when he is small the way he should go.
akiwa mdogo namna ambayo anatakiwa kuishi.
And do not spare the rod. Do not spare the rod.
Kwa hiyo usiache kumchapa kiboko.
Hallelujah. Do not spare.
Usiache.
Train a child
Mfundishe mtoto kutembea sahihi.
to do the right way. And pray.
Naomba.
Amen. Praise God. So even though if you're born again parents,
Na okay, hata kama ukiwa umezaliwa mara ya pili,
I'm speaking to all those here and all those at home.
naongea na hapa na wale pia wanaotuangalia majumbani.
So if you are born again,
Kama umezaliwa mara ya pili,
it is not automatic that your child will be born again.
haina maana kwamba mtoto wako naye atazaliwa mara ya pili.
Know this truth. Know this truth.
Hakuna ukweli huo.
No, no. Know this truth. Understand this truth.
Hebu lazima uelewe ukweli huu.
You understand me? There's no guarantee.
Hakuna uhakika.
That is why we need to pray for our children, cover them with the blood, pray they'll have right friends. You know, it's very important to pray for our children.
Ndio maana ni lazima tuwaombee watoto wetu, tuwafunike kwa damu ya Yesu na tuwaombee wapate marafiki walio sahihi.
Hallelujah. You have only one Father God
Tunaye Mungu aliye mmoja au baba shetani.
or Father Devil. You understand me? So all those who are not born again,
Kwa hiyo wale wote ambao hawajaokoka
they are ruled by Satan.
wanatawaliwa na shetani.
You understand me? Now all of us,
Kwa hiyo sisi sote
at one time we are here. We were here.
kwa wakati fulani tulikuwa pale.
Right? Amen? You believe that your father was devil before?
Unaamini kwamba babako alikuwa ni shetani kabla?
Some people say, if you're not born again, your father is the devil. Ah, you're telling my father is the devil?
Watu wengine ukiwaambia kwamba bwana, kabla hujaokoka babako alikuwa shetani, anasema ah, babangu mimi shetani unaniambia?
So they start fighting.
Kwa hiyo anaanza kugombana.
You don't have to fight all. We are talking about spiritual things here.
Haina haja ya kugombana, hapa tunaongea mambo ya kiroho.
Amen? Spiritual things. Okay? Now, so the Bible clearly says, when you're born, you're born sinner.
Mambo ya kiroho.
When your mom is born in this womb, you speak lies. So if you're a sinner, you speak lies, your father is the devil.
Biblia inasema iko wazi kwamba unapoongea uongo, kwanza tumezaliwa tukisema uongo, na unapoongea uongo wewe baba yako ni shetani.
John 8:44.
Yohana 8:44 inasemaje?
What it says? You are of your father, the devil.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
And the desires of your father you want to do.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth, because there is no truth in him.
Yeye alikuwa muuaji toka mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
When he speaks a lie, he speaks from his own resources, for he is a liar and the father of it.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Hallelujah. He says, you desire what your father wants.
Anasema unatamani kile baba yako anachokitaka.
He's a murderer.
Yeye ni muuaji.
If you speak a lie,
Unapoongea uongo
you are like him.
unakuwa kama yeye.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu hapa.
If you are born again,
Kama umezaliwa mara ya pili,
you cannot speak lies.
hauongei uongo.
You cannot.
Hauongei uongo.
Are you understanding what I'm talking?
Mnanielewa kitu naongelea?
It's very sad to say today in churches
Kwa kweli inasikitisha siku hizi katika makanisa
that born again people
kwamba watu waliozaliwa mara ya pili ni wazuri sana kuongea uongo.
are very good to speak lies. Yes or not?
Uongo au kweli?
Huh? I speak to all those at home too.
Naongea na watu wa nyumbani pia.
You're born again.
Umezaliwa mara ya pili.
You're a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You walk with the righteousness of God.
Unatembea na ile haki ya Mungu.
Can you imagine?
Unaweza ukafikiria
Man has a problem, sin.
kwa sababu ya tatizo la dhambi
And also iniquity.
na pia uovu.
Hallelujah. Now all these things
Hivi vitu vyote
can be cleared
vinaweza kusafishwa
when you walk right with Christ.
ukitembea katika usahihi na Kristo.
You understand me? Now, why some people are still struggling?
Unanielewa? Kwa nini watu wengine bado wako kwenye mahangaiko?
Check your life.
Angalia maisha yako.
What have you done?
Umefanya nini?
What is stopping you?
Kitu gani kinakusimamisha?
You can fast, you can pray, you can sleep, you can scream and shout and cry, whatever you can do.
Unaweza ukafunga, ukapiga kelele na ukafanya chochote unachoweza kufanya.
The devil doesn't care.
Lakini shetani yeye hajali.
You understand me?
Mnanielewa?
Oh God, you know, you understand my problem, God.
Oh Mungu, najua una tatizo langu nalijua jamani.
God says, Holy Spirit says, check your spirit.
Mungu anasema hebu angalia roho yako.
What have you done?
Kitu gani umefanya?
Now, the problem with many Christians is,
Tatizo la Wakristo wengi sasa hivi,
because you're so used to speaking lies,
kwa sababu umezoea sana kusema uongo,
speaking a lie for you is normal.
yaani kuongea uongo imekuwa kama ni kawaida.
How many know what I'm talking about?
Nani anaelewa kitu ninachoongelea?
It's so easy to speak a lie and don't feel guilty about it.
Ni rahisi sana kusema uongo na wala huoni aibu kabisa kusema huo uongo.
Guilty.
Hujihukumu kusema uongo.
You don't feel bad. Oh, I spoke a lie.
Haujisikii vibaya kwamba nimeongea uongo,
You know why? Because when you're so used to salvation,
kwa sababu ukiwa umeuzoelea sana wokovu.
am I talking to somebody?
Naongea na mtu,
I hope I'm talking to somebody at home too. When you're so used to salvation,
nadhani pia naongea na mtu nyumbani. Ukishauzoelea sana wokovu, maana yake
meaning you're so used to God.
yaani umemzoea sana Mungu.
Oh, I'm praying, I'm going to Bible study, I'm going for fasting, you can do anything, but the devil doesn't care.
Mimi naomba, mimi nakwenda kwenye masomo ya Biblia. Unaweza ukafanya vitu vyote, lakini shetani haogopi.
It will come to a day
Itakuja siku
that the Holy Spirit, if you allow,
Roho Mtakatifu kama ukimruhusu
He will tell you, He will unfold this, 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 this.
atakwambia hili na lile na lile na lile.
As long as you block the Holy Spirit from speaking to you,
Na ukimzuia Roho Mtakatifu kuongea na wewe,
oh, I'm doing the right thing, oh, I'm doing the right thing.
nafanya kitu sahihi, niko sahihi kabisa.
Let me tell you folks, friends, and all those watching at home, the end will come for everything that you do.
Ngoja nikwambie rafiki zangu na wale mnaoangalia nyumbani, mwisho unakuja wa kila ulitendalo.
That is why you need to work out your salvation with fear and trembling.
Ndio maana inatakiwa utendee wokovu wako kwa kutetemeka na kuogopa.
You understand what I'm talking about?
Mnaelewa kitu naongelea?
Yeah. Because in church, everybody speaks lies.
Kwa sababu kanisani wanaongea uongo.
Oh, why you didn't come to church? Oh, you know, Pastor, I had a stomach problem. Oh, you know, Pastor, the bus delayed. Oh, you know, Pastor, you can speak all the lies. That is why you are not blessed.
Unaweza ukamwambia pasta, kwa nini umechelewa kanisani? Unajua basi nilichelewa. Unajua unatoa sababu zile na zile. Na hiyo kwa sababu umezoea kusema uongo, ndio maana hubarikiwi.
You understand me? Lie is a lie.
Uongo ni uongo.
Whether it's small or big, lie is a lie.
Uongo ni uongo, uwe mdogo au mkubwa ni uongo.
And also walking in disobedience. And also walking in disobedience.
Na kutembea kwa kutokutii.
You understand me? Now, Adam disobeyed God.
Unanielewa? Adam hakumtii Mungu.
Disobedience is a sin.
Kwa hiyo kutokutii ni dhambi.
And when you walk in disobedience,
Na unapotembea katika kutokutii, unafikiri kila ukitendacho ni sawa
you think what you're doing is right, and you don't listen to the authority,
na huwasikilizi walioko katika mamlaka,
and you do whatever you want.
unafanya unachokitaka.
Don't expect a blessing from God.
Usitegemee kupata baraka kwa Mungu.
Let me tell you, that's why it's very, very sad to see Christians suffering.
Ndio maana ni muhimu sana kujua.
No, it's very sad to see Christians suffering.
Kwa kweli inaumiza sana kuona Wakristo wanavyohangaika.
You understand me? Oh, but you know, Pastor. Oh, but you know, Pastor. You can speak so many lies to the pastor, but you know the truth.
Unaweza ukasema mambo mengi ya uongo, pasta ni hiki, pasta ni hiki, lakini wewe mwenyewe hebu jichunguze.
You understand me? You know the truth.
Wewe unajua ukweli.
You spoke lies.
Wewe unaongea uongo.
You tried to cover somebody's sin.
Unajaribu kufunika dhambi ya mtu.
Let your white be white and black be black.
Hebu acha nyeupe iwe nyeupe na nyeusi iwe nyeusi.
If not, you will suffer.
Kama sivyo utapata shida.
You're so used to God,
Umemzoea Mungu, kwa hiyo hauoni nguvu yoyote.
you don't see any power. How many know what I'm talking about?
Nani anaelewa nachoongelea?
Amen? Any question here?
Kuna maswali yoyote?
If you have a question, you can stand up.
Kama una swali unaweza ukasimama.
Okay. So you understood what I'm talking about.
Kwa hiyo mnaelewa kile kitu naongelea.
Basic is very important.
Msingi ni muhimu sana.
When your foundation is strong,
Msingi ukiwa una nguvu, hauwezi wewe kutikisika.
you will never be shaken. Even though somebody say, hey, go here, go there, hey, there's the miracle there. The miracle is you.
Hata kama mtu atakuja atakwambia nenda huku, twende huku, twende kule, kuna miujiza, wewe utasimama na kusema muujiza ninao.
Amen? The miracle is you.
Muujiza ni wewe.
That's why if you know the principles of salvation, the basic foundation, you can be a very strong person.
Ndio maana ukijua msingi wa wokovu, wewe unakuwa una msimamo.
Yeah. And the details of salvation, standing on building your foundation right, building your foundation right. Make sure that the foundation is strong for you to stand on it.
Unapojenga ule msingi na unaendelea kujenga msingi, unaendelea kujenga, hiyo itakufanya usimame na uwe jasiri.
Hallelujah. Amen. It's a price. It's a cost. It's a price.
Unajua kuna gharama ya kulipa.
Now, why should you speak a lie?
Kwa nini uongee uongo?
Why should you speak a lie to somebody? For what?
Kwa nini uongee uongo? Kwa sababu zipi?
Who is she to you? Who's he to you? Eh? Who is she or he to you?
Yeye ni nani kwako au ni nani hasa?
Why are you afraid of him?
Kwa nini unamwogopa?
Speak the truth.
Ongea ukweli.
If you made a mistake, I'm sorry, I made a mistake. Finish, you'll go to heaven.
Yaani kama umefanya kosa mwambie tu, oh samahani nimefanya kosa. Basi inakuwa ni sawa na utaenda mbinguni.
You understand me? Now, if you're afraid because you made a mistake and to speak a lie, it's worse.
Mnanielewa? Afadhali useme ukweli kuliko useme uongo ambao itakuwa inakuingiza kwenye matatizo zaidi.
Because liars won't make it to heaven.
Kwa sababu uongo haukupeleki mbinguni.
Whether it's a small or big lie is a lie.
Lakini hata uwe uongo mdogo kiasi gani, uongo ni uongo.
It's better you speak the truth with love,
Ni afadhali uongee ukweli kwa upendo,
even though if you have done a mistake
hata kama umefanya makosa
or the person have done a mistake.
au huyo mtu amefanya kosa.
It's good to speak and live right.
Ni vizuri kuliongea na kuishi sawa sawa.
I've noticed something in Tanzania.
Kuna kitu nimekiona hapa Tanzania,
People are so afraid to speak the truth.
watu wanaogopa sana kuongea ukweli.
Oh, if I tell her the truth, she will get offended.
Oh, nikimwambia ukweli atakwazika.
It's better she get offended because you're building her
Ni afadhali akwazike kwa sababu unamjenga
instead of offending God by speaking a lie.
kuliko kumkwaza Mungu kwa kuongea uongo.
How many know what I'm talking about?
Nani anaelewa anachoongelea?
Don't fear man.
Usimwogope mwanadamu aliye yote.
Fear God.
Muogope Mungu.
If you put your foundation in God,
Ukiweka msingi wako kwa Mungu, Simama hapo.
Stay there. Build on it.
Jenga hapo.
Because lies can never take you to heaven.
Kwa sababu uongo hauwezi kukupeleka mbinguni.
Even in your home, with your spouse, with children, don't try to cover up things.
Hata nyumbani kwako na mume wako na watoto wako, usijaribu kufunika funika vitu.
Be straight.
Uwe wazi.
Be an example.
Uwe mfano.
Let people watch your life.
Acha watu waone maisha yako.
You understand me? So you are a good example.
Unanielewa? Uwe na mfano mzuri.
So you leave a legacy.
Kwa hiyo utaacha alama nzuri.
Amen? That's how we're supposed to do.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa ufanye.
Hallelujah. Now, I just began,
Haya, ndio nimeanza
okay, to put the foundation.
kuweka msingi
To say that we all were sinners at one time.
kusema kwamba sisi wote tulikuwa wadhambi wakati fulani.
You understand me? Sin by the time our mother conceived us.
Tulikuwa wenye dhambi wakati mama zetu walivyotutunga mimba,
And then, by the grace of God,
na kwa neema ya Mungu tumeokolewa.
we got saved. Amen. Now, how we got saved, I will take you to next step next week.
Tumeokolewa kwa njia gani? Basi hili nitaendelea nalo wiki ijayo.
Amen. So for all those watching at home, if you have any question to do with salvation,
Kwa wale wote wanaotuangalia majumbani, kama una swali lolote kuhusu wokovu,
please send me your questions.
naomba tafadhali tuma hayo maswali.
I'll be very happy to answer you.
Nitafurahi sana kuyajibu maswali yenu.
Hallelujah. Amen. So this is important
Kwa hiyo hii ni muhimu kwa sisi sote.
for all of us. So any question you have, it doesn't matter from whichever religion it is, you can ask me any question about salvation. Now please stick to the topic which I'm teaching, not something else.
Kwa hiyo ni vizuri sana ukauliza maswali, na tafadhali naomba uangalie kichwa cha habari tulichojifunza, usiulize tu kutoka kwenye swali lolote,
Amen. So that we can flow together.
ili tuweze kwenda pamoja.
It's very important.
Ni muhimu sana.
So salvation is important. Foundation of salvation is important.
Kwa hiyo msingi wa wokovu ni muhimu sana.
It's very important that you build your foundation.
Ni muhimu sana kwamba ujenge msingi wa wokovu wako.
Don't give a chance to the devil in your life.
Usimpe nafasi shetani.
Amen. So you can be a victor and not a victim.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawa mshindi na sio mtu anayeshindwa.
Amen. Amen. So if you're really born again, your foundation is strong, you are a victor.
Kwa hiyo ukiwa umezaliwa mara ya pili na msingi wako ukawa imara, wewe ni mshindi.
Amen. You want to be a victor?
Unataka kuwa mshindi?
Stop speaking lies.
Acha kuongea uongo.
Hallelujah. And it's better to speak the truth, and if the person is hurt, you're making the person so.
Ni vizuri kuongea ukweli kama mtu unamuuma, lakini inamsaidia yeye mwenyewe kumtengeneza.
But don't hurt God.
Lakini usimuumize Mungu.
Amen. You are so precious.
Wewe ni wa thamani, ni mtoto wa Mungu.
You're a child of God. God values you.
Mungu anakuthamini.
Amen. God values you, and all those at home.
Mungu anakuthamini.
You are a child of God.
Na nyinyi mlioko nyumbani, Mungu anakuthamini.
God values you. Don't look down upon yourself.
Usijishushe
And don't give in to any lies from Satan.
na usijitoe kwa ajili ya uongo wa shetani wowote ule.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
I'll see you all next week, same time.
Tawaona wiki ijayo.
Amen. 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 The Bible says, as it is written,
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every god.
Nimejaribu miungu yote.
I went to even the witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu?